Hii comment ni kubwa sana na kwenye Sanuka nikaona siwezi kuiacha nisikuletee hapa hapa kwa sababu nafikiri umekutana nayo alafu uelewelewe nini kinaendelea, kwani imekuwaje? Na baadhi ya picha nafikiri umeziona Diamond akiwa ameshikwa mkono akiombewa pia jukwani. Nafikiri hii pia imekuletea changamoto, umejiuliza ni nini ambacho kinaendelea, kwani nini ambacho kimetokea? Sasa kupitia Sanuka sasa hivi nataka nikusanue tu kwamba ufahamu msanii Diamond Platnumz alikuwepo kwenye event kubwa, na event kubwa ilikuwa ni Mtoko wa Pasaka na iliandaliwa na msanii wa nyimbo za Injili anaitwa Rose Muhando. Sasa Diamond Platnumz picha alizokuwa ameshikwa mkono akiombewa na Prophet Akria Malisa ndo zimeleta gumzo, kwa sababu alikuwa akiombewa kuhusiana na baraka na mafanikio. Sasa mkurugenzi huyo Nasibu Abdul Juma Diamond Platnumz, kwa hizo video ambazo zilikuwa zikionekana kwenye mitandao zileta gumzo, kila mtu akizungumza kwake, lakini wengi walikuwa wakionyesha kumshutumu Diamond Platnumz, akiwemo Shehe ambaye ametrend sana na video yake akizungumzia kuhusiana na hilo sakata kwamba haikufaa kuwa hivyo, haiwi hivyo, huwa haiwi hivyo. Mtu kwenda kushirikiana na dini nyingine ya kiimani ni kosa, lakini kama ameenda kwa sababu ya masuala ya kisanii ni sawa. Iko hivi, baada ya Shehe kuandika hayo na kutoa kauli, alikuja Mwijaku akaweza kumtetea Diamond Platnumz, na Mwijaku alisema kwamba unakurupuka mno, hupaswi kuhukumu mtu. Kumbuka Mwambino ni kiongozi wa taasisi ya habari na katiba inamruhusu kufungamana na upande wote. Alichokifanya ni wajibu wake kama kiongozi. Kumbuka kuwa uchamungu wa mtu upo moyoni. Aka hashtag maneno mawili ambayo yanasomeka atakun hahuna, na alimaliza kwa kusema kwamba futa, umenielewa? Alisema futa kauli haraka, kwamba huyu shehe afute kauli ambayo ameweza kuisema. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao nafikiri umekutana na hizo kauli kwenye mitandao, umekutana na comment mbalimbali kuhusiana na Diamond Platnumz, na nataka tu uache comment yako, lakini nitakuachia video mtazame Diamond akilisoma hilo neno. Hope ni mmoja kati ya watu ambao utaenjoy kweli kweli. Mimi King be the one and only, the best of the best. I hope una enjoy kweli kweli. Soon ni Mr. Kwa Nini. Nitakwambia kwa nini naitwa Mr. Kwa Nini. I'll back to you. Bye bye.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Wasafi tunaheshimu na kuunga mkono dini zote zinazotambulika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo ni siku muhimu sana kwa waumini wa Kikristo wote duniani. Kwa umuhimu huo, tukasema lazima tuandae tamasha hili ambalo litaweza kuwaheshimisha na kuwapa thamani yao wanaostahili. Lakini kwa umuhimu huo pia kafanya nikapita pita katika maandiko ya Biblia, nikaona andiko katika kitabu cha Mathayo 28:6 inasema hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema. Narudia tena, inasema hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipozaliwa. Na katika msingi huu tukaamua kuja na tamasha kubwa ambalo litawafanya Kristo wote wafurahie zaidi siku tukufu kwa Mwokozi Yesu Kristo. Licha ya kuwa leo ni siku kuu kwa waumini wote wa Kikristo, lakini sisi kama taasisi ya Wasafi pia tuna jukumu kubwa la kuinua na kukuza sekta sanaa nchini bila kujali dini, kabila wala eneo la msanii anapotoka. Kwangu mimi ni faraja kuona wasanii wakubwa wa muziki wa Injili wakifanya vizuri, na tunaahidi kwamba tutaendelea kuwaunga mkono, na si hawa tu bali wasanii wote. Dada yangu Rose Muhando, tiangu niseme, dada yangu Christina Shusho, tulikutana nao katika wakati tofauti tofauti, wote wakiwa na projekti zao kubwa tofauti tofauti. Lakini tuliwaomba wafanye kwa pamoja tukio moja kubwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wote walikubali na leo wametukutanisha sote hapa katika tukio hili kubwa. Kiukweli niwashukuru sana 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 sana, kwa sababu kwa ukubwa walikuwa nao, wengine wangeweza kusema ah, mimi nitakufanya langu, ah, mimi nitafanya peke, lakini kwa mapenzi yao kwa Mwenyezi Mungu wakasema hapana, tutafanya kwa pamoja, na kweli imekuwa tamasha kubwa kweli kweli. Chukua fursa hii pia kuwashukuru sana wasanii wote walioshiriki, wataendelea kushiriki pia, wachungaji, wadau na kila mmoja aliwezesha siku ya leo. Lakini kipekee ni washukuru sana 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 Baraza la Sanaa Tanzania nchini, chini ya kaka yangu Dr. Mapana, limetusaidia sana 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 katika kufanikisha tukio hili, na sisi tunakushukuru sana mkuu. Unajua isiwe tu kunapotokea kuna mambo ndo tunaonekana, lakini katika mambo mazuri unatusaidia tuonekane, imetusaidia sana isiwe kufanikisha. Kiuhalisia wengi wa wasanii kutoka nje ya nchi wangeamua aende jino kwa jino na siku mpenda Mwenyezi Mungu, pengine tusingefanyika tamasha. Lakini walisema tunafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu, wanasema watasaidia, na kweli wamesaidia, tunawashukuru sana. Kama nilivyosema hapo awali kuwa taasisi ya Wasafi ni yetu sote, ukiacha hiki tunachokifanya leo, lakini siku ya Jumapili pia kwa kuheshimu na kuwapenda waandishi wa habari, sisi kama taasisi ya Wasafi pia tutakuwa tumewaandalia ndugu zetu wa waandishi chakula maalum na iftar kwa sababu yao tu siku ya Jumapili. So kiacha hii pia ndugu waandishi wa habari na wazo hili nimshukuru sana kakaangu Steve, alikuja na wazo akasema, unajua waandishi wa habari kila siku wanakuja katika hafla, wakija wao mwisho kula, wakija wao kusukumwa sukumwa, msikae huku. Kaka Steve akanambia kwa nini tusiwafanyie jambo? Na miongoni mwa jambo ambalo tumewapangia siku ya Jumapili, kwa wale Waislamu watakuwa wanapata iftar, lakini kwa wale ndugu zetu wa Kikristo watakuwa na chakula maalum. Hii ni kwa sababu ya waandishi tu kuwapa shukrani kwa kazi ngumu wanaifanya. Mheshimiwa Waziri, hili jukwaa ni lako. Mimi leo sina maneno mengi ya kuongea, nadhani tutapata.